Viongozi wa chama cha ODM waliandaa maandamano ya amani ili kuwahamasisha wakaazi kuhusu umuhimu wa amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Na wakiongozwa na mgombea kiti cha ugavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, viongozi hao wamewataka wanasiasa kuacha kueneza siasa za chuki na mgongano, hasa baada ya matukio ya uwanja wa Jacaranda, kaunti ya Nairobi.
Tunaungana naye Francis Mtalaki atujuze mengi zaidi kuhusiana na maandamano hayo ya amani.
Naam, Lulu, maandamano haya yaliandaliwa baada ya joto la kisiasa kuonekana kupanda nchini, hususan katika baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa si tu katika kaunti hii ya Mombasa bali katika sehemu mbalimbali. Hivi punde matukio ya Jacaranda kaunti ya Nairobi, na hapo mbeleni pia katika kaunti hii ya Mombasa ambapo kumekuwa na vurugu, wanasiasa wakipepetana hadharani na pia kuweza kuwatumia baadhi ya vijana kuzua vurugu. Na viongozi hawa wa ODM wanasema kwamba mji kama Mombasa, kisiwa cha Mombasa, kabila zote zipo katika kisiwa hiki na kuna umuhimu mkubwa wa wakaazi pamoja na Wakenya kwa ujumla kuweza kufanya siasa zao katika njia iliyo huru na haki na kuweza kufuata baadhi ya kanuni ambazo zimewekwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja na taasisi za kiusalama pamoja na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakitaka wale wanasiasa na Wakenya kutotumika katika masuala ya kuwagawanya kwa misingi ya kikabila au kisiasa. Na tuweze kupata semi za Abdulswamad Sharif Nassir ambaye pia ni mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Mombasa kwa tiketi ya ODM, pamoja na Zamzam Mohamed ambaye anawania kiti cha wanawake katika kaunti hii ya Mombasa.
Unanipata labda pengine kama utanisikia, swali moja ni kwamba tunajua kwamba kuna mkutano ambao utakana kuweza kufanyika pale Tononoka, labda pengine hatima yake ni tumeweza kusikia baadhi ya viongozi wa UDA wakizungumza kwamba tayari washajipanga na mkutano huo. Je, hali ikoje na ni wenye ambao wanamiliki uwanja ule wamesemaje kuhusiana na wale ambao tayari washapewa idhini ya kuandaa mkutano huo?
Na Rashid, tayari kuna sintofahamu ambayo imeanza kuzingira uwanja wa Tononoka, na kulingana na wana UDA katika kaunti hii ya Mombasa, wao wanashikilia msimamo kwamba tayari kwamba watakuwa wameshapewa kile kibali cha kuweza kuandaa mkutano huo, lakini kuna baadhi ya wale ambao wanasema kwamba huenda pia upande wa pili wakiwa pia wanasema kwamba wana mkutano wao. Kwa hivyo wanasema kwamba baadhi ya vitengo vya usalama wameweza kulaumiwa kwamba huenda wanapendelea upande mmoja au mwingine, na wakisema kwamba mara hii wanahitaji kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuandaa mkutano wao katika uwanja wa Tononoka, na inatarajiwa kwamba naibu rais William Ruto atakuwa anahudhuria mkutano huo siku ya Jumamosi, na siku ya Ijumaa naibu rais William Ruto atakuwa anaanza ziara yake katika pwani ya Kenya ambapo anatazamiwa kuzuru kaunti ya Mombasa kwa siku mbili, alafu ataelekea katika kaunti ya Lamu kuweza kufanya baadhi ya misururu ya mikutano ya hadhara kuweza tu kujipigia debe. Lakini katika masuala ya uwanja wa Tononoka tayari tunaanza kuona wanasiasa wakilalamika. Tuweze kupata baadhi ya semi zinazohusiana na siasa za Mombasa pamoja na masuala ya Tononoka.
Tumetembea ndani ya Mombasa na Orange kwa sababu tunasema we need peaceful elections. Ni kweli? Na sisi tunakemea vitendo vya violence ambavyo vimetokea sehemu zingine. Tunasema Kenya lazima iwe na umoja, lazima iwe na amani, siasa zitakwisha, lakini sote ni ndugu moja. Na wale ambao wanachomea kuweka pocho kwenye violence, tunawaambia mkome, baba yuko na jeshi lake na jeshi lake ni la amani.
Huu ni mji wa amani, huu ni mji wa mapenzi, huu ni mji wenye upendo. Ukija hapa kwa lugha ya upendo utapokelewa kwa upendo. Ukija hapa kwa lugha ya amani utapokelewa kwa amani. Ukija hapa kwa lugha ambayo kwamba ni ya bugdha na ya kuleta fujo na ghasia, hatutoweza kukuacha ukae miongoni mwetu. Kila mmoja katika Kenya hii ana huru ya kuuza sera zake anavyotaka yeye.
Naam, hao ni baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wakitaka kwamba Kaunti ya Mombasa iweze kudumisha amani jinsi wakazi wanavyoendelea kufanya biashara hao na shughuli zao, basi wanasiasa wasiweze kuwatumia kuweza kuwagawanya. Na mengi zaidi tunataraji kwamba katika siku mbili tatu zijazo, basi tutaweza kufahamu ni kipi kuhusiana na mwelekeo wa uwanja wa Tononoka, ni nani ataweza kufanya mkutano katika sehemu ile. Manake upande wa UDA tayari wanasema kwamba wapo na kibali, wameweza kuzungumza na mmiliki, manake kiwanja kile kwa sasa kinamilikiwa na mmoja wakazi wa kaunti hii ya Mombasa na sio serikali ya kaunti kama ilivyokisiwa hapo awali. Kwa hivyo tutaweza pia kufuatilia kwa karibu tuone kwamba mmiliki huyu je, anasema ni nani ambaye anapaswa kufanya mkutano katika uwanja huu wa Tononoka ili kuhakikisha kwamba maswala kama yale ambayo yalitokea katika uwanja wa Jacaranda kaunti ya Nairobi weekend hii, basi weekend iliyopita hayajaweza kutokea katika kaunti ya Mombasa. Lakini wana UDA kwa mapana na marefu wanaonekana kuwalaumu walinda usalama wakisema kwamba kwa njia moja au nyingine bado hawafanyi kazi jinsi inavyopaswa kulingana na katiba, na ni swala ambalo Rashid na Lulu tutaendelea kulifuatilia kwa kina kutoka kaunti ya Mombasa. Mimi ni Francis Mtalaki.